الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. باب الصداق. يقول الشيخ البسام رحمه الله: هو العوض الذي في النكاح أو بعده للمرأة بمقابل استباحة الزوج بضعها. Sadaq ni badali ambayo iko katika ndoa au baada ya ndoa ya yule mwanamke anayeolewa kwa mukabala wa kuhalalisha mume tupu yake yule mwanamke. Walahu iddatu asma, na sadaq ina majina mengi. Mahari katika lugha ya Kiarabu yana majina mengi. Moja katika hayo ni hii as-sadaq, mahari. Wafihi iddatu lughat, na pia kuna lugha nyingi katika neno hilo. Wa huwa mashru'un fil kitabi was sunna wal ijma' wal qiyas. Sadaq, mahari yapo kisheria katika Qur'ani na Sunna na itifaqi ya maulama na qiyasi. Fa amma alkitabu faqawluhu ta'ala wa atu an-nisaa saduqatihinna nihla, wapeni wanawake mahari yao hali ya kuwa ni kipawa kwao. Wa ghayruha min alayat. Wa amma sunna fafi'luhu, ni kitendo chake mtume cha kutoa mahari, wa takriruhu, na uthibitisho wake, wa amruhu, na amri yake kumwamrisha mume ampe mahari mke. Kaqaulihi iltamis walau khataman min hadid, kama mtume alivyomwambia sahaba mmoja, tafuta japo kuwa pete ya chuma umpe mwanamke yawe ndiyo mahari yake. Wa ajma alulama ala mashru'iyatihi litakathuri nususi fiha, maulama wamewafikiana jambo hili, sheria hii ya mahari kwa kukithiri nususi katika jambo hilo. Wa huwa muqtada alqiyas, na hiyo ndiyo muqtada wa qiyasi. Fa innahu la budda min alistibahati bin nikah, lazima hiyo mahari kwa ajili ya kuhalalisha ile ndoa. Wala budda lidhalika min aliwad, lazima kwa sababu ya kuhalalisha ndoa lazima kuwepo na badali. Walam yaj'al ash-shar'u haddan liaktharihi wala liaqallihi, sheria ya Kiislamu haikuwekea mahari mpaka wa wingi wake wala uchache. Haikusema kwamba mahari yawe mengi wala uchache, yani mahari kwamba ni kiasi fulani kwa wingi au kiasi fulani kwa uchache. Illa annahu yustahabbu takhfifuhu, ni sunna kukhafifisha mahari, ni sunna kupunguza mahari yawe ni kidogo. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, a'dhamu an-nisa'i baraka aisaruhunna mauna, wanawake ambao wana baraka kubwa sana ni wale ambao mahari yao na gharama zao ni nyepesi, gharama zao ni kidogo, mahari yao ni kidogo. Hawa ndio wanawake ambao wana baraka nyingi katika ndoa zao. Walima rawahu al-khamsa an Umar ibn al-Khattab qala ma asdaqa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam imra'atan min nisaihi wala asdaqat imra'atun min banatihi akthara min 12 uqiya. Mtume sallam hakumpa mahari mwanamke yoyote katika wake zake, wala hakutoa mahari mke yoyote katika banati zake zaidi ya wakia 12, zaidi ya uqiya 12. Wasalihu al-am yaqtadhi takhfifahu, maslaha yenye kuenea yanataka mahari yawe kidogo. Fa inna fi dhalika maslahatan kabiratan lizawjaini walilmujtama, kwani katika uchache wa mahari kuna maslahi makubwa kwa mume na mke, pia kwa ile familia nzima. Anasema Sheikh al-Bassam, fakam min nisa'in jalasna bila zawaj, wanawake wangapi wamekaa bila waume sasa hivi. Wa kam min shubbanin qa'adu bila zawjat, na vijana wangapi wamekaa nao bila wake. Kwa sababu gani? Bisababi almughalat fil muhuri wan nafaqat, kwa sababu ya ughali Wa mahari na chakula, allati kharajat ila haddi sarafi watabdhir, ambayo imetoka katika mpaka wa kupetuka mpaka. Mahari yamekuwa makubwa, vijana wamebaki hawana wake na wasichana nao wako majumbani hawana waume kwa sababu ya kuwekwa mahari makubwa, na ni wazazi ndio wanaoweka mahari haya makubwa wakati sio ya kwao. Mahari si haki ya wazazi, mahari ni haki ya yule mke anayeolewa. Na taban binti anayeolewa miaka 17, miaka 20, miaka 25 hawezi akasema milioni 1, hawezi akasema 500,000 mahari wala 200,000. Binti hajakuwa na kujua matumizi makubwa hivyo kutaka 500,000 au 300,000, lakini wazazi ndio wanaopanga mahari hayo kwamba milioni 1 hapa ni 500,000 nitanunua japo Probox recondition nitanunua hizi 500,000 nyingine nitamfanyia harusi binti yangu. Sasa yani wazazi wanapanga vitu kama hivyo au 500,000 hizi nitazianzia biashara. Kwani ni zako? Si zako. Mahari ni ya binti, ndio anayetakiwa atoe mahari kwamba yeye, mimi nataka mahari kiasi kadhaa. Sasa wewe mzazi wajipangia kwamba wewe utapata hiki, utanunua ardhi, si utafanya hivi biashara kwa pesa za binti yako, wewe ndio utaopanga mahari. Sivyo tunavyofanya. Yaqulu wajulusu aljinsaini bila zawajin yahmiluhum ala irtikabi alfawahish walmunkarat, kukaa jinsi hizi mbili, wavulana na wasichana, kukaa bila kuoana, hii inawapelekea kufanya mambo machafu na munkar. Msichana amekaa miaka 30, miaka 35, 40 bado hajaolewa, sababu mahari makubwa. Mvulana naye hivyo hivyo, anajitahidi, anafanya kazi, kazi zenyewe ni hivyo, mshahara mdogo, anakwenda mbio miaka 10, miaka 20 bado hajafikisha 100,000. Mpaka akifika miaka 40, haya sasa hivi ana nguvu tena za kuoa huyo. Sasa wavulana wamekaa hawana wanawake na wasichana nao hawajapata wanaume kwa sababu ya ughali wa mahari. Yaqul wa kam min mafasida wa adrar tawalladat an hadha saraf, madhara mangapi, ufisadi ngapi umezalikana kutokana na hii saraf kupetuka mpaka. Faminha alijtimaiya, kuna madhara ya kifamilia, wal akhlaqiya, madhara ya kitabia, wal maliya wa ghairiha, madhara ya kimali na mengineyo, kwa sababu ya ughali wa mahari. Kwa hiyo wazazi wanatakiwa wapunguze mahari. Yaqulu Sheikh, wa idha balaghat alhalu ila ma nara wa nasma'u falladhi na'taqidu annahu la budda min tadakhul alhukumat fi hadhihi almas'ala lihalli hadhihi alazma. Ikifikia hali kama tunavyoona na tunavyosikia, basi tunavyoitakidi ni kwamba lazima serikali ziingilie masala haya ya ughali wa mahari. Serikali za Kiislamu lazima ziingilie kwa ajili ya kutatua tatizo hili na balaa hili la ughali wa mahari. Wa ilzami nnasi bituruqin adila mustaqima, walazimisha watu kwa njia nzuri, njia za uadilifu, wazazi wapunguze mahari. Lakini vinginevyo ni kwamba wasichana watakuwa wana fikira za mambo machafu, wavulana watakuwa na fikira za mambo machafu, kwa sababu amekaa miaka 35 40 bado hajapata mahari. Kazi zenyewe ndio hizo, mshahara 7,000 10,000, atapata lini hiyo milioni 1 ya kuoa? Kwa wazazi wanatakiwa waangalie jambo hili na wafuate sunna ya kupunguza mahari, kama kwamba hadithi hii ya Mtume hawaiamini. A'dhamu nisai baraka aisaruhunna mauna, Mtume anasema wanawake ambao watakuwa na baraka kubwa katika ndoa zao ni wale ambao gharama zao ni kidogo, mahari yao ni kidogo. Sasa ikiwa tunamwamini Mtume sallam, kwa nini hatufuati maneno yake tukapunguza mahari? يقول الشيخ البسام رحمه الله: اختلاف العلماء في جواز جعل العتق صداقة. اختلاف ya maulama katika kujalia kujuzu kujalia itq, kuacha huru kuwa ni mahari. Je, inajuzu mtu akimiliki mtumwa halafu akujalia mahari yake ni kumwacha huru?
Huyu huyu kijakazi chake anataka kumuoa, sasa mahari yake ni kumwacha huru awe muungwana, ndio itakuwa ni mahari. Alhadithu al-ashiru ba'da 300 an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam a'taqa Safiya wa ja'ala itqaha sadaqaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwacha huru Safia, akajalia ile kumwacha huru ndiyo mahari yake, ile kumwacha huru akajalia ndiyo mahari yake, akamuoa. Yaqulu Sheikh al-Bassam, kanat Safiyatu bintu Huyay ahada zuamai Bani Nadhir, alikuwa huyu Safia binti Huyay ni mmoja katika wakubwa wa Bani Nadhir, Mayahudi wa Bani Nadhir. Wa kanat zawjata Kinana ibni Abil Haqiq, alikuwa huyu Safia ni mke wa Kinana ibni Abil Haqiq, mmoja katika Mayahudi wa Bani Nadhir. Fakutila anha yauma Khaybar, akauawa huyu mumewe katika siku ya Khaybar, vita vya Khaybar ambavyo vilitokea katika mwaka wa 7 wa Hijra. Waqad fataha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam Khaybar unwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliufungua mji wa Khaybar kwa nguvu. Fasara an-nisa'u was-sibyanu ariqaa lilmuslimin bimujarradi sabi, ikawa wale wanawake wa Kiyahudi na watoto ikawa ni watumwa wa Waislamu kwa mujarradi wa ile kutekwa. Wa waqa'at Safiyatu fi qasmi Dihya ibn Khalifata al-Kalbi, huyu Safia akawa katika mgawanyo wa Dihya ibn Khalifata al-Kalbi. Sahaba huyu akapata katika mgawanyo wake wa zile ghanima, akampata huyu Safia binti Huyai. Fa'awadhahu anha ghairaha wastafaha linafsihi, Mtume akambadilishia mwingine, kijakazi mwingine. Mtume akamkhitari huyu Safia kwa nafsi yake, jabran li khatiriha, kwa ajili ya kuunga fikra zake, kwa sababu alikuwa ni mke wa mmoja katika zuamai Bani Nadhir, wakubwa Bani Nadhir. Kwa hiyo ile kutekwa, halafu Mtume akamchukua, ni kuunga mawazo yake na fikra zake kwamba ataolewa na kiumbe bora katika viumbe vya Allah subhanahu wa ta'ala, wa rahmatan biha, na kwa ajili ya kumhurumia, liizziha dhahib, kwa sababu ya ule utukufu wake ambao unaondoka, kwa sababu alikuwa ni mke wa mkubwa. Kwa hiyo anapotekwa anadhalilika kwamba yeye sasa ni kijakazi, baada ya kuwa ni mke ambaye ana izi, kwa sababu ni mke wa mmoja katika zuamai Bani Nadhir. Wa min karamihi annahu lam yaktafi bitamattu biha amatan dhalila, katika ukarimu wa Mtume ni kwamba hakutoshelezeka na kustarehe naye kuwa ni kijakazi mwenye kudhalilishwa, bal rafaa sha'naha, bali Mtume aliinua jambo lake biinqadhiha min dhulli riqi, kwa kumwokoa katika udhalili wa utumwa, waja'alha ihda ummahati lmuminin, na kumjalia ni mmoja katika mama wa Waislamu. Kwa hiyo Mtume akamuoa Safia binti Huyayin, akawa ni mmoja katika mama wa Waislamu. Wadhalika annahu a'taqaha wa tazawajaha wa ja'ala itqaha sadaqaha, Mtume akamwacha huru kisha akamuoa, akajalia ile kumwacha huru ndiyo mahari yake. Kwa hiyo mahari pia inakuwa ni manufaa, manake itqi, kuachwa huru ni manufaa, si mali ambayo inaonekana. Kwa hapa ndio maulamaa wamekhtalifiana, je, yajuzu kufanywa mahari ni manufaa bila kitu maalumu kinachoonekana? Kwa hiyo kwa hadithi hii ni kwamba yajuzu kujalia manufaa ni mahari kama Mtume SAW sallam alivyojalia mahari ya mama Safia kwamba ni ile kumwacha huru. Kwa hiyo katika faida za hadithi hii, jawazu itqi rajuli amatahu wa ja'lu itqiha sadaqan laha wa takunu zawjatahu, kufaa kufanya mume ile kumwacha huru kijakazi chake, kujalia ile kumwacha huru ndiyo mahari yake na anakuwa ni mke wake. Annahu la yushtaratu lidhalika idhnuha wala shuhudun wala wali, pia hii haishartiwi idhini ya yule mwanamke wala mashahidi wala wali, kama la yushtaratu taqayyud bilafdhi linkahi wala tazwij, Wala hapa pia haishartii kujifunga kwa lafdhi la inkahi kwamba ankahtuka au zawajtuka, ile ile kumwacha huru tayari ni ndoa ile tayari, kama akijalia ndiyo mahari tayari ndoa imepita. Fihi dalilun ala jawazi kauni sadaqi manfaatan diniya au dunyawiya. Pia hadithi hii ni dalili kwamba inafaa kuwa mahari ni manufaa ya kidini au ya kidunia. Wa fi mithli hadhihi alqissa fi zawaji an-nabii sallallahu alayhi wasallam ma yadullu ala kamali ra'fatihi wa shafaqatihi wa amalihi bima yaqul haythu qala irhamu aziza qaumin dhul. Asema mfano wa kisa hiki cha Mtume sallallahu alayhi wasallam kuoa huyu mama Safia inafahamisha ukamilifu wa upole wa Mtume sallallahu alayhi wasallam na huruma zake na pia kutekeleza kwake yale anayoyasema, kwani alisema irhamu aziza qaumin dhul, wahurumieni muhurumieni mtukufu wa watu ambao wamedhalilishwa. Kwa hiyo Mtume akainua manzila ya mama Safia binti Huyayin akawa ni mmoja katika ummahati almu'minin. Wallahu a'lam.